Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika kipindi chetu cha LET'S Talk, na leo mpo nami Emmanuel M. Joseph, na mada yetu kuu leo tunazungumzia siku ya maombi ya wanawake duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Leo tupo na mgeni, tunaomba ujitambulishe.
Mimi naitwa Engineer Salome Kabunda. Katika kanisa hili la AIC Kizota ni mwenyekiti wa idara ya wanawake na watoto.
Leo ni siku ya maombi ya wanawake duniani. Hivi nini maana ya wiki ya wanawake duniani?
Siku ya maombi ya wanawake duniani ni siku ambayo wanawake wote ulimwenguni wanaungana kwa pamoja na kupaza sauti zao kwa ajili ya kumwomba Mungu kutokana na masuala mbalimbali na mambo ambayo wanawake na watoto wanayapitia katika maisha haya tulionayo. Kwa hiyo siku kama ya leo ni siku ya maadhimisho ya tunapoungana na wanawake wote ulimwenguni kama kanisa. Ndipo hicho ndio tulikuwa tunafanya siku ya leo, kwamba tunaungana na wanawake wote ulimwenguni kwa ajili ya kumwomba Mungu. Kwa hiyo ni siku ambayo inawajumuisha wanawake wote kwa ajili ya kumwomba Mungu na kumlilia Mungu kupitia na mambo ambayo tunayapitia.
Na hii siku huwa inaadhimishwa kwa muda gani?
Siku hii ya maombi ya dunia ya wanawake huwa inafanyika wiki la kwanza, kuanzia wiki la kwanza la mwezi Machi kila mwaka.
Unafikiri kuna faida gani ya kuwa na wiki la wanawake duniani?
Faida ya kuwa na wiki la wanawake duniani ni kubwa sana. Kwanza, maombi ya wiki ya wanawake inawaleta wanawake wa dunia nzima pamoja. Lakini kwa sababu katika maisha haya kuna wengine wanapitia maisha, wanapitia changamoto mbalimbali. Kwa hiyo hata katika hizo changamoto bado Mungu wetu atabaki kuwa Mungu. Kwa hiyo tunakutana pamoja kuweza kutiana moyo na kuweza kusaidiana katika kufanya maombi.
Okay. Je, mwanamke anayo nafasi gani katika jamii katika kulifikisha neno la Mungu?
Mwanamke anayo nafasi kubwa katika kupeleka neno la Mungu, kwa sababu tukiangalia katika Biblia kwenye ile Mathayo 28 imesema kwamba enendeni ulimwenguni wote mkalihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo katika kila, hata mwanamke naye ni kiumbe cha Mungu. Kwa hiyo naye anayo ule utume mkuu unamhusu kila mwanadamu pamoja na wanawake. Lakini wanawake tunaweza kuona wanawake ni walezi wa familia, walezi wa taifa. Sehemu yoyote yalipo mafanikio basi yupo mwanamke. Kwa hiyo naye ni sehemu ya kupeleka Injili kwa viumbe wote kama jinsi ambavyo neno la Mungu limetuagiza.
Je, unashauri nini kama kutakuwa na siku ya maombi ya wanaume duniani?
Inawezekana kwa sababu utume unatuhusu wote. Kwa hiyo hata ikiwepo siku ya wanaume duniani, nao katika muktadha huo huo wa kuitangaza Injili au kwa ajili ya maombi, kitakuwa ni kitu kizuri tu. Mimi binafsi naona kitakuwa ni kitu kizuri kwamba kitawaleta pamoja wanaume wote duniani au katika jamii fulani.
Vipi kwa hao wanawake ambao hawakuparticipate siku ya maombi ya wanawake duniani, unawashauri nini wao?
Wanawake ambao hawakuweza kushiriki, ninaweza nikawaambia ninawatia moyo kwamba siku ya shughuli nyingine waweze kushiriki, kwa sababu tunaposhiriki tunasaidiana, tunatiana moyo, tunajifunza pia, tunajifunza maneno ya Mungu, tunajifunza kumwimbia, tunajifunza mambo mengi ambayo yanatuzunguka. Maana hii siku Tunapokuwa pamoja tunajifunza mambo sio tu katika neno, lakini pia hata katika ustawi wa jamii. Tunajifunza ujasiriamali, tunajifunza kazi za mikono. Kwa hiyo kila mmoja anayo nafasi katika kushiriki pamoja tunapokuwa na kitu cha kufanya pamoja.
Lakini nimeona kwa wingi mlikuwa ni wanawake tu, yani wengi mlikuwa ni wanawake. Vipi kwa wasichana? Maana hawajaonekana wasichana wengi. Wao unashauri nini?
Wasichana nao pia ni kwa sababu ni wanawake, nao wanapaswa kushiriki kama ambavyo wapo wasichana wachache ambao tulishiriki nao, tumeshiriki nao kuimba, tumeshiriki nao katika kujifunza neno, wapo wanashiriki. Kwa hiyo ninatoa wito hata kwa mabinti ambao tayari ni wanawake kuanzia miaka 18 ni wanahesabiwa ni wanawake. Kwa hiyo nao wana nafasi ya kushiriki kama wanawake wengine.
Unashauri nini kwa katika kanisa letu hili la AICT Kizota, na sisi pia tukawa na wiki au siku ya maombi katika kanisa, yani inahusu wanawake tu?
Ninashauri kwamba siku ya maombi kama kanisa tunapaswa tufanye maombi pamoja, lakini haizuiliwi kusema wanawake peke yao au wanaume peke yao, lakini kwa sababu wote sisi sote tunaujenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo tunapaswa kukaa pamoja na kumwomba Mungu na kufanya shughuli zetu za kumtukuza Mungu pamoja.
Kwa upande wa semina mbalimbali angalau ziwe zinatolewa hapa kanisani, wewe unaonaje juu ya hilo?
Semina ni njia mojawapo nzuri sana ya kujifunza neno la Mungu, kwa sababu neno linatuambia neno la Mungu likae kwa wingi ndani mwetu. Ndipo hapo ambapo tunaweza kusimama kiroho, tunaweza kupinga hata hila za yule mwovu kwa sababu ya neno. Kwa hiyo semina ni muhimu sana kuendeshwa hapa kanisani ili kwamba watu waweze kujifunza, waweze kumjua Mungu wanayemtumikia na kumwabudu, ili kwamba wote tuifikirie ile neema ya Mungu ambayo imewekwa kwa ajili yetu.
Haya, shukrani na karibu tena.
Nawashukuru sana TEHAMA kwa ajili ya kipindi hiki. Mungu awabariki na endelee kuwaongoza kwa ajili ya vitu zaidi na zaidi ili tuweze kulitangaza neno la Mungu.
Amen. Kama tulivyoweza kumsikia mgeni wetu akizungumzia juu ya siku ya maombi ya wanawake duniani, basi usikose kutufuatia katika vipindi vyetu vijavyo kupitia chaneli yetu ya AICT Kizota. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment. Karibuni tena.